Ukazungumza kwamba unakuja na staili mpya, mwanzo mpya, mwisho wa msimu mtafahamu nini mtakipata. Unaanza kukiona kile ambacho umekizungumza jana.
Kabisa, na itakuwa zaidi hapo, sababu vijana nasikia wameanza kujiamini na mfumo wangu pia wameanza kuelewa. So ni vitu ambao wakishaelewa vizuri sana, itabidi wakuwe na ile confidence ambao watacheza. Leo ilikuwa ni mchecheto kidogo sababu ya pressure ile, wajashinda game nyingi, Simba timu kubwa, alafu pia ile confidence kidogo sababu wachezaji ni wageni, so ilikuwa taushi kidogo, lakini kulingana na mindset na vile ni prepare mental, the game ya leo ilikuwa about mental, psychological, so walikuwa very calm and organized, yeah.
Na uzembe aliofanya golikipa wako dakika za nyongeza umeonekana kwamba
Ni ya upuzi sana hiyo, hiyo sikubaliana nayo kabisa. Hiyo ni upuzi, hiyo ni kurudisha timu chini, sababu hakuna haja ya ku waste time when already una yellow card. Lack of as experienced goalkeeper kama yeye, siwezi furahia vitendo kama hizi. Why do you waste time? Tuna waste time ya kazi gani? Mpira iko pale, iko fair play. Kuna waste time, nani amesema waste time? Is my goalkeeper, sijamwambia waste time. So nimekasirika naye sana. I'm not happy.
na bila shaka hii itakuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu amepewa kadi nyekundu, mechi zijazo hatapata nafasi.
Lakini shauri yake sasa, kuna wale watacheza sababu timu tuko wengi. Yeah. Sasa mtu wakati kama huo huwezi